Naam, habari za wakati huu na karibu moja kwa moja katika makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani, tupate kufahamu sasa kimichezo ni kipi ambacho kimejiri ndani na nje ya Tanzania. Sambamba nawe atakuwa mimi Hashim Ibwe mpaka tamati. Tuanze moja kwa moja hapa na kikosi cha timu ya soka ya Tanzania Taifa Stars ambacho kinaendelea na kambi ya kujiandaa na mchezo wa kwanza wa kufuzu michuano ya Kombe la Dunia ya Qatar 2022 dhidi ya Burundi, mchezo utakaopigwa Septemba 4 mwaka huu nchini Burundi. Akizungumza na waandishi wa habari kwenye uwanja wa Boko Veterani, kocha msaidizi Juma Mgunda amesema kwa sasa maandalizi yanaendelea vizuri, huku akithibitisha kwamba wachezaji wanaocheza nje ya nchi, nahodha Mbwana Samatta, Simon Msuva na Adi Yusuf watajiunga na timu moja kwa moja nchini Burundi.
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, mazoezi ni mazuri, vijana wako vizuri kama mlivyoona, nimekuwa mashuhuda wa mazoezi. Tumefanya session mbili leo, tumefanya asubuhi na hii jioni. Mwendelezo ni mzuri kwa kweli, na kama unavyoona vijana wako tayari kwa ajili ya kutetea nchi yetu. Ukiacha wachezaji ambao tutakutana nao Burundi, lakini wengine wote wameshafika. Kwa wachezaji ambao watakuwa watafika nao watakuja Burundi ni Samatta, Msuva na Adi Yusuf. Wale tutakutana nao kule, lakini wengine wote wako hapa na tumeanza nao mazoezi na tutakwenda mazoezi vizuri sana. Kesho tutafanya session moja, lakini tutafanya mazoezi mchana uwanja wa Shamba la Bibi, kwa sababu uwanja ambao tunakwenda kutumia Burundi ni artificial, kwa hiyo lazima tutumie na sisi kule. Kwa hiyo Mungu akijali, session ya kesho mazoezi tutafanyia kule. Haya ni mashindano, tunakwenda kushindana, mtu anaenda, tunacheza kwenye ardhi ya kwao, lakini matokeo yanapatikana kokote. Cha msingi ni kulijua hilo, kulitambua hilo na kulifahamu hilo. Sisi kwa ujumla wake tunafahamu hivyo, tunawaheshimu Burundi kutokana na uwezo wao. Tunahesabu kama timu zingine tayari. Haya ni mashindano, na mkumbuke kabisa hizi ni mechi za qualifying the World Cup, watu wanagombea kwenda kwenye group stage. Kwa hiyo sio nyepesi kama tunavyofikiri tu tukawahukumu kwa sababu ya Urundi wao au kwa udogo wa nchi yao, lakini kubwa ni kwamba tunaheshimu kwa hilo, lakini tumejiandaa vizuri na naamini kabisa vijana tunafanya kazi vizuri.
Wakati huo huo, Juma Mgunda amethibitisha kuwa beki anayekipiga Highland Park ya Afrika Kusini Abdi Banda hatojiunga na kikosi cha timu ya taifa Taifa Stars.
Swala la Abdi Banda lilikuwa lina usumbufu kidogo. Ni kweli Banda hatajiunga na kikosi kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu, lakini kikosi kipo na waliopo wanatosha, na naamini kabisa watafanya kazi vizuri tu.
Kila laheri Taifa Stars. Kocha wa Yanga Mwinyi Zahera, siku chache kabla ya kuanza kambi ya muda mfupi jijini Mwanza, amesema hahofii chochote kuelekea kwenye mchezo wa raundi ya kwanza wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Zesco United ya Zambia. Amezungumza katika kipindi cha Yanga TV kilichoruka saa 1 kamili usiku huu kupitia chaneli ya Azam Sports 2. Zahera amesema kitendo cha kocha wa Zesco George Lwandamina kuwahi kuifundisha Yanga hakiwezi kuwafanya kuingia unyonge kuelekea mchezo huo.
Bo, ya kwanza kocha yule alipita Yanga. Me ile ni Yanga ya zamani, Yanga ya zamani wachezaji haiko tena wengi, wenyewe aliacha mwalimu mwingine, mwalimu amjue mwalimu huyu, hata kama alipita Yanga bo, haina namna moja, haina namna moja. Mpira ni mambo mengi, ya leo sio ya kesho, ya kesho sio ya leo. Alipita Yanga ilishapita, hapa sasa ni Zesco Yanga ndio watacheza na mambo itakuwa, sisi tuna mpango wetu na wao wana mpango wao, na hii inafaa tukamilishe mpango wetu.
Zambia, nchi inayotokea Zesco United, inashika nafasi ya 81 katika viwango vya ubora wa soka duniani, wakati Tanzania inapotokea Yanga iko kwenye nafasi ya 137. Kuhusu hilo, Zahera anasema haiwezi kwa sababu ya timu yake kuwahofia wapinzani hao, kwani zipo timu za chini ambazo zimefanya vizuri mbele ya timu vigogo.
Eske mpia wa Congo, mpia wa Egypt, mpia wa Algeria ni mkubwa kushinda wa Tanzania? Eh? Simba aliwapiga hapa Egypt. Simba alipiga Vita Club. Simba alipiga timu ya Algeria hapa. Na mpira wao uko kubwa kushindia wa Tanzania. Sasa sijui namna gani Yanga hawezi piga Zesco. Ile haina nani, haina comparison ya mzuri. Mpia sasa hakuna nani. Difference ya mpia haiko tena kubwa sana. Unasikia?
Hata kama Zambia kuna ligi yao ni kuu, si hatuwezi ogopa nani timu kama Zesco. Hatuwezi, tunacheza mpira na objectif moja, na ile objectif yetu inawezekana.
Na wachezaji wa Yanga wamesema watapambana kuhakikisha kuwa wanasonga mbele katika ligi ya mabingwa Afrika kwa kuitoa Zesco, lakini pia wameweka wazi kuwa hawahofii mbinu za aliyewahi kuwa kocha wao George Lwandamina.
Najua itakuwepo mechi ngumu, sema tu objective yetu ni kwa kuendelea na klabu bingwa. Kweli objective yetu ndio hiyo, tunataka qualify timu kwenye group, itakuwepo furaha kwa wachezaji na kwa timu pia.
Lengo letu zaidi ni kufanya vizuri katika mashindano, kuingia mpaka hatua ya makundi na hatimaye kama Mwenyezi Mungu akijalia, akituwezesha tuweze kuchukua ubingwa zaidi.
Sisi kama wachezaji tuna morali nzuri sana wa kupambana tupate kushinda mchezo wetu wa Zesco, lakini naamini inawezekana kwa sababu kitu chochote ukiwekania unafanikiwa. Naamini tutashinda, tutaendelea kuwa na timu nne zinazocheza Champions League na Confederation.
Mwili wa aliyekuwa makamu wa pili wa rais wa shirikisho la soka hapa nchini Ramadhan Nassib alifariki dunia jana, umezikwa leo katika makaburi ya Kisutu jijini Dar es Salaam. Awali sala ya kumwombea marehemu ilisaliwa nyumbani kwa baba wa marehemu maeneo Manzese Tip Top kabla ya kusaliwa tena katika msikiti wa Mtoro. Mwandishi wetu Hassan Mvula amehudhuria shughuli ya mazishi hayo.
Kifo cha Ramadhan Nasibu kimeacha pengo kubwa kwa jamii nzima ya wapenzi wa michezo hapa nchini.
Tumepoteza kiongozi ambaye alikuwa mchapakazi, mtu hodari, mtu mwadilifu, mtu mwaminifu ambaye akifanya jambo lake atataka liishe katika ubora ulio juu.
Kipaji cha uongozi katika tasnia ya mchezo wa soka hapa nchini kwa marehemu Ramadhan Nasibu kiliibuliwa na kundi maarufu la Meli ya Sumu lenye maskani yake uwanja wa Karume, Ilala jijini Dar es Salaam.
Kipindi cha pili kile cha utawala Tenga aliwahi kutuuliza sisi kama tunaye mtu ambaye anaweza kugombea nafasi yoyote ndani ya TFF. Tukamwambia sisi tunaye, na ndio tumeweza kumteua Ramadhan Nasibu kugombea nafasi ya makamu wa pili wa rais wa TFF, na aliweza kushinda. Na kwa nini aliweza kushinda? Kwa sababu sisi tuliweza kumwasisi sisi wenyewe kwamba ni mtu ambaye anachukia sana mambo ya hovyo.
Sisi tulikuwa tunagundua uwezo wa Nasibu ni mkubwa sana kwenye mpira. Kwanza Nasibu hana ubabaishaji. Nasibu kanyooka. Nasibu apenda ubabaishaji. Nasibu anapenda kila mtu apate haki yake ya msingi. Na yeye jinsi alivyo mwenyewe alikuwa hataki mtu yote akaonewa, aidha timu, aidha mtu wa kawaida. Kwa kweli Nasibu ni pengo kubwa sana kwenye mpira, na sio kwenye mpira, hata kwa maisha ya watu wengine binafsi. Wengi wameathirika sana kuhusu Nasibu.
Kamishna wa polisi Charles Mkumbo aliyewahi kufanya kazi kwa karibu na marehemu Ramadhan Nasibu amemwelezea namna alivyomfahamu.
Nikiwa mkuu wa upelelezi kanda maalum, tulikuwa bega kwa bega naye, tumefanya mengi kwa kweli. Na katika upande wa michezo Nasibu alikuwa ni mtu wa watu. Ndio maana unaona tuliofika leo kushuhudia katika maziko yake ni watu wengi, ni wanamichezo wengi. Kwa kweli tumepoteza mtu mmoja muhimu mno katika tasnia ya michezo.
Ni katika makaburi ya Kisutu jijini Dar es Salaam. Watanzania watamkumbuka kwa mengi, lakini kubwa zaidi ni uadilifu wake katika uongozi mzima wa michezo. Nikiripoti kutoka hapa makaburi ya Kisutu jijini Dar es Salaam, mimi ni Hassan Mvula, Azam Sports.
Mwenyezi Mungu aipumzishe roho ya marehemu ali pema peponi. Amen. Tuelekee kule nchini England ambako huenda ikawa sio mwaka pekee bali ikawa ni dalili ya kuwa na miaka mizuri ijayo kwa klabu ya soka ya Liverpool wakifanikiwa kutwaa kombe la ligi ya mabingwa barani Ulaya Juni mosi mwaka huu, UEFA Super Cup Agosti 18 na Almanusura kunyakua taji la EPL msimu uliopita wakimaliza ligi nyuma ya bingwa Manchester City. Kwa sasa majogoo hao wa jiji la Liverpool chini ya kocha Mjerumani Jurgen Klopp wameendelea kudhihirisha ubora wao kwa mafanikio ya mchezaji mmoja mmoja baada ya beki wa kimataifa wa Uholanzi Virgil van Dijk kutwaa tuzo ya mchezaji bora wa UEFA huku Alisson Becker akitwaa tuzo ya golikipa bora. Van Dijk anaendelea kung'aa baada ya Aprili mwaka huu kunyakua tuzo ya PFA mchezaji bora wa England.
Rejea tena kwenye Mshike Mshike Viwanjani na bado uko nami Hashim Ibwe. Hivi sasa tuelekeze macho yetu katika masumbwi ambako michuano ya kimataifa ya ngumi za majeshi duniani CISM inatarajiwa kufanyika nchini China mwanzoni mwa mwezi ujao. Kwa upande wa Tanzania, tayari wanamichezo watakaofanya uwakilishi kwenye michuano hiyo wameanza mazoezi mepesi. Pasco Kabombe ametembelea kwenye kambi ya mazoezi ya wanamichezo hao na hii ni ripoti yake.
2, 3, 4, 5, 6, 6. Sasa hivi tupo katika maandalizi ya kujiandaa na mashindano ya season, mashindano ya dunia majeshi ambayo yanafanyika mwezi wa 10 nchini China. Sasa hivi tupo katika mazoezi ya kujenga muscular, kutengeneza nguvu za misuli, ustahimilivu wa nguvu za misuli. Baada ya hapo tutatengeneza ustahimilivu wa moyo na mapafu, mazoezi ya aerobic, techniques za boxing. Wachezaji wangu wako vizuri. Tupo katika maandalizi ya kujenga muscular kuwa sawa sawa, kwa sababu mchezaji hawezi kuwa mzuri bila kuwa na misuli ya nguvu.
Tunaendelea na mazoezi vizuri chini ya makocha wetu Hassan Mzonge, Ramazan Mazoa, David Yomba Yomba, Makole Mashaga. Kuna makocha wengine achana nao, kuna Peter Stanley, Geoffrey Maende, kuna Hamis Kitenge, Ronald Machichi. Hao wote ni jopo la makocha tu chini ya training ya hii timu teule. Na sisi kama wachezaji tunafanya mazoezi vizuri kwa maandalizi ya China. Tuko vizuri kiukweli, tuko vizuri chini ya makocha yetu, makocha yetu wote international. Kwa kweli tunajiamini kiukweli.
Mambo ya ngumi bana yana wenyewe, sisi wengine labda twende gym kidogo alafu ndo tuje tuanze. Hii ni timu ya Ngome, timu ya jeshi ambayo inajiandaa na michuano ya dunia ya ngumi za majeshi ambayo itafanyika kule China mwezi Oktoba. Na hapa kama unavyoweza kuona ndio shughuli nzima inaendelea kufanya mazoezi, kujiweka fiti, na wameanza. Wao ni wanakwenda mwezi wa 10, lakini hapa mapema wao ni mazoezi tu mpaka kipindi ambacho watakwenda kule China. Imani yao ni kubwa sana, kama ambavyo umemsikia kocha pamoja na mchezaji wa ngumi, wote wana matumaini makubwa kwenda kufanya vizuri. Huwa sina mashaka yoyote linapokuja swala ambalo wanajeshi wanahusika. Bila shaka wanajeshi wetu watatuletea medali hapa Tanzania na sisi tutembee kifua mbele katika mchezo huu wa ndondi. Kutoka hapa kwenye gym maalum ya timu ya Ngome, mimi ni Pasco Kabombe wa Azam Sports.
Michuano ya wazi ya gofu ya CDF inatarajiwa kuanza Septemba 6 mwaka huu kwenye viwanja vya gofu vya Lugalo jijini Dar es Salaam. Tayari washiriki mbalimbali wamethibitisha kushiriki na wapo kwenye mazoezi ya mwisho. Mratibu wa michuano hiyo Bwana JB Masai amesema wamejipanga kwa michuano ya mwaka huu, huku akigusia kuanza matumizi ya sheria za kimataifa za mchezo wa gofu.
Tarehe 6 ni sub event ambao mashindano haya watacheza wachezaji wa kulipwa peke yake, yani washereheshaji ambao mashindano haya wenyewe wanacheza kama sub event, sio wachezaji ambao ni main event. Main event tunategemea ianze tarehe 7 na kumalizika tarehe 8. Kwa maneno ya gofu tunasema ni 36 holes stroke play gross, yani ni mashimo 36 ya mchezo wa mikwaju ya jumla mashindano ya golf. Tunategemea kuwa na wachezaji wengi wengi tayari wamekwisha thibitisha kushiriki kutoka Tanzania na nje ya Tanzania. Wapo wachezaji wetu ambao kwa sasa wanacheza wako kule Uganda, ambao ni ladies, ambao tumewapa mialiko kwamba wamekwisha peleka mialiko kule Uganda. Wengine wachezaji wa kulipwa walikwenda kucheza Mombasa, Kenya. Kwa hiyo kule Mombasa tayari mialiko wanayo, na nchi zingine tayari tumeshataarifu kuhusu haya mashindano ya wazi. CDF Trophy 2019 ni mashindano ya wazi, tukiwa tuna maana ya kwamba kwa maana ya golf ni yanamshirikisha au yanamruhusu mchezaji yoyote duniani mwenye handicap, yani mwenye kiwango cha kucheza gofu aje kushiriki bila kujali klabu aliyotoka au membership yake. Sheria zitakazotumika katika international rules ni sheria za USGA and R&A, yani United States Golf Association na Royal and Ancient ya Uingereza kwa kitabu cha mwaka 2018 na 2019.
Michuano ya mwaka huu inaonekana kuwa na ushindani mkubwa kulingana na wachezaji walivyojiandaa vizuri. Sana sana katika upande wetu sisi wachezaji ambao tunacheza katika Division A, tunacheza katika competition katika gross, ushindani ni mkubwa kulingana na viwango vya wachezaji. Kwa hiyo mimi mwenyewe nimejiandaa vizuri ili kuleta ushindani unaofaa, na naamini katika michuano hii ya mwaka huu nashinda.
Nimejiandaa vizuri sana na mashindano yanayotarajiwa kufanyika tarehe 7 na tarehe 8 Yanayoitwa CDF Trophy. Ushindani ni mkubwa, watu wamejiandaa vizuri, hasa katika kategoria yetu ya ladies. Naamini nitafanya vizuri.
Mimi ni Hashim Ibwe, asante sana kwa kuwa nasi katika Mshike Mshike Viwanjani kwa usiku huu. Kumbuka mwisho wa leo ni mwanzo wa kesho. Usisahau kwamba EPL rasmi kwenye kingamuzi cha Azam TV kupitia Azam UTV channel namba 108. Usiku mwema.